Hata pato lile ambalo unalipata linakuwa si la halali. Hili jambo likoje kisheria? Hiyo ni hiyo. Namba mbili, katika hilo hilo kulikuwa na mfalme mmoja
Naam, endelea. Hakuna maswali huko kwenye TikTok. Kuna mfalme mmoja
alikuwa anaitwa Najashi.
Najash.
Hata masahaba alikimbilia kule kwamba Mtume alisema nendeni, yeye ni mwadilifu, amdhulumu mtu.
Sawa.
Alipofariki Mtume akatoa habari na akawaamrisha masahaba wamswalie salatul ghaib. Utawala alikuwa akitawala yule bwana, utawala wa aina gani? Tunageuka upande wa pili hilo hilo, tunaye nabii mmoja anaitwa Nabii Yusuf. Baada ya kutolewa jela akapewa uongozi katika utawala ule wa Misri. Ule utawala ulikuwa wa sampuli gani mpaka yeye nabii na akawa kiongozi?
Sawa.
Asalamu alaykum.
Swali lako la kwanza, je, inajuzu kufanya kazi katika tawala au serikali isiyokuwa ya Kiislamu? Kwa maana kwamba ukifanya kazi, chukua mfano hata serikali ya Tanzania, si serikali sio ya Kiislamu, sawa? Je, kufanya kazi serikalini ni sahihi? Ukweli bila shaka, bila kupindisha, kufanya kazi serikali kama hii inajuzu na kipato unachopata ni halali. Kama ni haramu utafanya wewe. Inajuzu. Labda kuajiriwa kwenye kitengo cha breweries au Kilimanjaro Beer, sawa. Lakini kwa mfano unaajiriwa jeshini au FFU au polisi au salama taifa au magereza, au unakuwa labda kwa wilaya, au unakuwa mjumbe, unakuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, unakuwa mbunge, ama unakuwa balozi, ama unakuwa spika, na wewe ni Muislamu, ibada yako ni sahihi na riziki utakayopata ni sahihi, haina wasiwasi. Kama itakuwa ni haramu, umeichuma wewe kama wewe, si wewe kufanya kazi katika serikali ile. Huyu Najashi mfalme huyu, wakati Mtume ameteremshiwa Qur'ani Maka, baada ya kuwa watu wamesilimu na walikuwa wanasilimu kimya kimya, pole pole. Tungelikuwa tuko Maka mimi na wewe, wale ambao huwa wanakwenda nao Maka wakati wa umra ama wakati wa haji, wakati wa kwenda katika zile ziara, na dhani mpaka Disemba hii Januari nilikuwa na watu niliwapitisha pahala ambapo walipokuwa wakijikusanya wakisoma Qur'an. Kutoka pale na kwenda nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kama hapa na kwenda Masjidi Nur, ni hapa na Masjidi Nur. Sasa walikuwa na ule mlango, mpaka leo upo mlango umeandikwa kwa jina la yule sahaba mpaka leo. Sasa walikuwa wanapata dhiki sana, wanateswa, wanapigwa, wanatukanwa. Sasa wakawa wanahitaji himaya. Mtume alipata habari kwamba Afrika, Ethiopia, kuna mfalme muadilifu, mfalme mpole, anawapenda watu na hawaonei watu katika haki zao. Akawaambia, na kuombeni mwende Ethiopia. Wakaondoka kundi la kwanza, akiwemo Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu na mwanaye Mtume wa kike ambaye alikuwa ni mkewe, na Jaafar mtoto wa Abu Talib ambaye ni kaka yake Ali bin Abi Talib, pamoja na masahaba wengine. Wakaja mpaka Ethiopia. Walipofika Ethiopia, kwanza walipokuwa wanakuja katika pwani ya Jidda, Makureishi walipata habari kwamba jamaa wametoroka, kwa hiyo mmeshafeli. Wakatuma ujumbe, wanatuma ujumbe, chombo kishaondoka kuwa majini, wanabaki wanakiona kwa mbali sana kama kijitu tu vile. Walipofika kule kwa Najashi, mfalme Najashi akawapokea, akawauliza mmetoka wapi? Wakamwambia si tumetoka Maka. Kwa nani? Tumetoka kwa mtu fulani, yupo hivi, yupo hivi, yupo hivi. Akaambia huyo mtu nimemsoma katika vitabu vya Mungu, Taurati, Injili, Zaburi, na sio Sio Injili hii iliyopo ya leo. Sawa? Hapo ukimpata Al-Habib Mazinge ambaye ndiyo mzee wa viwanja hivyo, anaweza akakutembeza. Sawa? Hii tulionayo imechezewa. Wanasema wenyewe wataalamu kwamba Paulo anasema baada ya kuona watu wamejiwekea yao, nami nikajiwekea yangu nipate kujisifu kidogo. Kwa hiyo haya yaliyomo ni ya Paulo, sio ya Mtume Isa wala Musa wala Daudi, wameweka yao. Na ndio maana kuna Agano Jipya na la Kale. Umesikia kuna Qur'ani mpya na ya kale? Qur'ani ile ile. Na muujiza wa Qur'ani, ukikosea aya hata mtoto wa madrasa atakwambia ustazi, umekosea. Huo ndio muujiza wa Qur'an. Na kama si aya, ustazi, sio hivyo, sio hivyo, mtoto atakuumbua. Sawa. Sasa akawa ameuliza vizuri, wakajieleza. Wale Makureishi wakapata habari, wakamtuma mtu na mzigo mkubwa wa hela na dhahabu. Akaja mpaka pale, akazungumza na wale wapambe wa Najashi, wale wa chini. Akaambia hawa waliokuja watu wabaya, wamegombanisha ndugu na ndugu, wameacha ugomvi, ni mafatani hawa, wako hivi, wako hivi, unaona, msiwasikilize. Wale wakampelekea taarifa mheshimiwa, ambaye tuseme kwa sasa ndio rais, tuseme bana, hawa uliowapokea wapo hivi, wapo hivi, achana nao, usiwasikilize. Ndio wakaitwa. Wakati wale Makureishi wenyewe wapo pale, kina Jaafar, kina Uthman ibn Affan, wakaitwa, wakauliza, nyinyi dini yenu ni dini gani? Akamwambia sisi dini yetu ni Allah. Mnamwabudu nani? Allah. Huyo mtume wenu ametumwa na nini? Sema ametumwa kuja kutuamrisha tumwabudu Allah, tuache kuabudu mizoga na masanamu, tumwabudu yeye peke yake. Na yeye ndio ametufanya tumeunganika. Baba anamjua mtoto, mtoto anamjua baba, mtoto anampenda baba, anajua thamani ya baba. Wakaeleza, wakaambiwa wale jamaa, yale mliokuja nayo na hiyo zawadi mliokuja nayo, ondokeni nayo, hawa watabakia hapa salama. Wakaondoka. Najashi akasilimu. Najashi alisilimu na akamwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipokuwa amesilimu, wakawa wamerudi, walipata habari kwamba Maka watu wamesilimu wote, kumbe zilikuwa ni habari si za kweli. Wakarudi. Waliporudi tu, wengine wameshaingia Maka, wengine bado wapo pwani, wakamwambia jamani, hizo habari nilizozipata sio za kweli, wengine wakarudi. Sawa. Kwa hiyo Ethiopia ni hapa, Ethiopia ndipo alipokuwepo Najashi. Kwa hiyo Najashi alisilimu na Mtume alipewa taarifa na Jibril. Alipewa taarifa na Jibril. Na Najashi siku alipokufa, Najashi kwa watu wa mustalahul hadith, kwa sababu kuna sahaba na kuna tabi'i na kuna tabi'i tabi'i, halafu kuna huyu mtu mmoja, wengi tuliokuwa wengi mpaka tuwe tumepitia huku hatumjui, anaitwa Mukhadram. Mukhadram sio Muhadram. Muhadram ni kutoka Hadram Yemen, lakini ni mim kha. Mukhadram. Mukhadram ni nani? Wanasema man amana bin nabiyyi, ni yule ambaye amemwamini Mtume sallallahu alayhi wasallama, walam yarahu, na hakumuona, wamata ala imani, na akafa hali ya kuwa anamwamini Mtume kwamba huyu ni mtume wa Mungu. Kwa hiyo Najashi ni mukhadram, kama vile alivyokuwa Uwais al-Qarni, Uwais al-Qarni ambaye alikuwepo wakati wa Mtume lakini hakuweza kumwona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni kwamba Najash alipokuwa amekufa, Mtume aliwaambia masahaba Madina, al-yawm qumu, simameni, mata sahibukum al-yawm, leo amekufa ndugu yenu, fasallu alayhi, mswalieni. Mtume akaondoka akaenda akawamswalia Najashi, masahaba wakina Abubakar, Umar, Uthmani, nani wakaenda wakamswalia pale. Tungelikuwa tupo Madina, ningelikuonesha pahala ambapo Mtume alipomswalia Najashi, na mimi nimeoneshwa na walimu wangu wa chuo kikuu Madina mwaka 91.
Kwa ni kwamba Najashi alikufa ni Muislamu, tunasema radhiyallahu anhu. Na akawaambia hayo mnayoyasema nyinyi masahaba katika Taurati yameelezwa, Injili yameelezwa na Zaburi yameelezwa. Umenielewa ndugu yangu? Swali lako lingine?
Ilikuwa ni utawala gani alitawala?
Yeye alikuwa ni mtawala, yeye alikuwa ni mtawala kama mtawala. Alikuwa ni mtawala.
Islamu hapa ndio
Yeye alikuwa anamwamini Isa kama mtume wa Mungu, lakini si mtoto wa Mungu. Na alikuwa anafata dini ya Isa ambayo ni Muislamu, kwa sababu Quran inathibitisha Mtume Isa alayhi salam si mtoto wa Mungu. Mtume Isa ni nani? Ni mtume wa Mungu. Na Suratul Ikhlas inathibitisha qul huwa Allahu ahad, sema Mungu ni lam yalid, hakuzaa, walam yulad, hakuzaliwa. Qul huwa Allahu, hiyo sura fupi mno, hata watoto wadogo madrasa wanaisoma sana. Maana yake ni kwamba wanawasuta wale wote wanaomgeuza Isa kwamba ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo lam yalid, lam yalid, Abdullah ibn Abbas akaitafsiri hii aya lam yalid kama waladat Maryam, Mungu hakuzaa kama alivyozaa Maryam. Walam yulad, na Allah hakuzaliwa, akasema kama wulida Isa, kama alivyozaliwa Isa. Kwa hiyo Maryam kwao ni wapi? Ni pale Baitul Lahm, wanapaita Bethlehem, lakini ni Baitul Lahm. Mimi nimefika alhamdulillah, mara ya mwisho mwaka jana 2023, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6 nikawa nimeondoka pale, ilikuwa siku ya Ijumaa Oktoba, ndio ikawa imeanza vurugu ya Gaza, kwa sababu kutoka pale na kwenda Gaza ni miji miwili tofauti, na ukiomba visa unasema unakwenda Gaza hupati. Sawa. Na Isa kwao ni pale Baitul Lahm, Bethlehem ndio kwao Isa, na ndio kuna Masjidul Aqsa ndio kwao. Swali, je, Mungu kwao wapi? Mungu kwao Palestina? Nyie mnasemaje? Hata kama ukusoma sawa, lakini Mama Maryam kwao ni pale, baba yake ni nani? Imran. Na kwao Maryam mimi nimefika 2019 mpaka mlangoni kwao, na ule mlango wakati ule ulikuwa na mlango wa rangi ya kijivu kijivu. Safari hatukuweza kufika kwa sababu tulikuwa na siku chache, na ilikuwa ndio mwaka wa mwisho, yani ni mwisho wa mwaka wa Mayahudi, kwa sababu Mayahudi, kwa taarifa yenu mjue kuanzia leo, hawafati hii 2024 Oktoba ndio mwisho wa mwaka kwao. Na Mayahudi, kwa taarifa yenu, pale mle ndani ya Aqsa hawaingii. Mle ndani wanaingia watu kuswali khamsa salawati. Sisi tumeingia mle ile 2019 tulikwenda, kulikuwa kumetulia, tumekaa siku 5 pale, swala zote 5, sababu hoteli yetu ilikuwa kama hapo Masjid Nur na Masjid Aqsa ipo hapo. Kwa hiyo tulikuwa tunaswali swala zote 5 mpaka tukaswali na swala ya Ijumaa. Kwa hiyo tumefika maeneo yote. Sasa safari hii hatukuweza kutembea sana kwa sababu Masjid Aqsa, yani Aqsa ilikuwa imejaa, sababu Mayahudi wote kutoka Ulaya walikuwa wamekuja pale. Walikuwa wamekuja pale. Tumeelewana ndugu zangu? Asante. Naam.
Kuna watu wanataka kujua ni kitabu gani ambacho ulikuwa unafundisha,
Kitabu gani?
ambacho ulikuwa unafundishia.
Kitabu nilichokuwa nafundisha waambie kinaitwa Al-Kabairu. Nimetoa maelezo kutoka Al-Kabair ya Imam Adh-Dhahabi rahimahullah, na nimeeleza kwamba waende Mtoro pale pale ima kwa Abu Soel ama Ibn Hazmi, ama waende katika yale maduka mengine Imam Bukhari na kwa Sheikh Uthman, ama waende Manyema hapa Ibn Hazmi na kwa Ashraf Bai pale, ama waende Masjid Idrisa, hichi kitabu watakipata, ama hapa kwa Sheikh Walid, Allahu yahfadhu min kulli shar. Hapa kuna maktaba vile tawi la nani la Ibn Hazmi. Vile vile hichi kitabu kinapatikana, nadhani kinauzwa buku 8 au buku 9. Kinaitwa Al-Kabair, madhambi makubwa. Yapo madhambi 70 yameorodheshwa. Dhambi ya kwanza ushirikina, dhambi ya mwisho ya 70 Ni dhambi mbaya kuwatukana masahaba wa Mtume radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in.
Hili langu mwenyewe.
Na kitabu kingine ambacho nilichonukuu kwamba jina la Mwenyezi Mungu limekariri mara ngapi ni kitabu kinachoitwa Talabul Husna fi Ihsa'i Asma'illahi Al-Husna, ambacho hiki nilikitoa Saudia. Nimekipata Saudia, ilikuwa ni mwaka 2021 ndio nilikuwa nikipata hicho kitabu. Kwa hiyo sasa huko sijui kama kipo. Naam.
Nilikuwa nataka kujua utofauti wa hija ya zamani na hija ya sasa hivi.
Tofauti hija ya zamani na hija ya sasa hivi.
Bado naendelea.
Hija ya zamani ilikuwa ni nzito. Watu walikuwa wanasafiri kwa naam.
Ngoja nimalizie kidogo, kwa sababu nakumbuka katika miaka ya 80 mtu akitoka hija, kwanza mtu akinuia ile kwenda hija, yani mnaona kabisa kwamba ni mtu ambaye anajiandaa kwenda sehemu ambayo nyinyi wenyewe watu wa pembeni mnaona kabisa wanaenda sehemu ni tofauti, ni sehemu tukufu.
Naam.
Na akirudi, yani mnaona kabisa huyu mtu katoka sehemu tukufu, na akifika nyumbani ile nyumba watu wanaizuru ndani ya mwezi mzima, watu wanaingia na kutoka, wanafanyiwa dua na nini.
Naam.
Lakini hija sasa hivi mtu ananuia kwenda hija, yani unamuona kama mtu ananuia kwenda Manzese, na akirudi wala hujui kama katoka hija. Tofauti yani ni nini sijaelewa, yani tofauti wa zamani na sasa hivi.
Hija imebakia kama ilivyo, tuliobadilika ni sisi. Sisi ndio tumebadilika. Na kama unakumbuka kuna kitu nilikizungumza hapa nikasema Waislamu tumekwama wapi? Kama utakumbuka, utaangalia baadaye kwenye kamera, Waislamu tumekwama wapi? Lakini hija ipo kama jinsi ilivyo, na hivi sasa imekuwa ni nyepesi sana. Ni hizo hela tu watu wanasema ghali sana. Milioni 18, milioni 17, mbona nyingi sana hizo? Mbona nyingi? Wakati kuna mtu anamnunulia demu wake nyumba, demu nyumba, demu tu. Kweli si kweli? Wakati kuna mtu anamnunua mchezaji. Hivi mnajua wanaoongoza kwa kununua wachezaji ni Waislamu? Naam? Mnyewe mnasemaje? Wanaoongoza kwa kuwanunua wachezaji ni Waislamu, si Waislamu? Sasa hawa Waislamu mtu anaamua tu misikiti minne ya Magomeni napeleka imam na naibu imam, ama huyu imam na kwenda naye, nyinyi mtakwenda umra. Ndogo ndogo tu hizi ambazo ni dola 1700, dola 2000 basi, na kumwachia 500 ya nyumbani kwake basi. Ingelikuwa ni kazi kubwa, na uhakika kama wanatokea watu wanafanya hivi, kuna mambo mengine tukifanya mikono tunamnai Mungu anaambia chukua. Lakini hakuna ibada ngumu sana kama ibada ya hela. Hela ni nzito. Ndio maana siku zote huwa nakariri, kuna daladala moja nimewahi kuikuta imeandika hela haina share. Hela haina share. Alafu kuna daladala nyingine imeandika hela haina manhaj. Hela haina manhaj, hela haina ahlus sunna wal jamaa, wala haina salaf, wala haina sijui nani. Ikikuvuruga inakuvuruga tu hela. Na kuna daladala nyingine nimekuta imeandikwa shehe naye apewe. Apewe nini? Sasa hiyo ndio hela. Kwa hiyo ni ibada ngumu sana, na ukitaka kujua kwamba ibada ya hela ni ngumu, pitisha mchango hapo kwa kitu ambacho ni sahihi tukifanya, angalia ile inapatikana. Leo nimeswali pale Mkwajuni, imepitishwa kofia na wanafunzi, manake pale wanachangisha, wanataka feni kama hizi, nadhani wanahitaji feni kama 3 au sijui 4. Basi imamu anasema jamani, mpaka tunaomba dua tuwapishe, kwa sababu kunafanyika mtihani wa taifa pale, tupunguze kelele. Mpaka anafunga jamani, ame shilingi 5,000 sijui 6,000 hela hiyo. Watu wamekalia nazo mfukoni, sio katika wamekalia nazo mfukoni, hata na mimi ninazo mfukoni, nimekauka. Sasa ndio unaambiwa hela haina shehe na hela haina manhaji. Sawa, hatari. Kwa hiyo hija ni ile ile, isipokuwa tumebadilika sisi. Na ndio maana hata ukitaka kujua tumebadilika, tunapokwenda hija, mi huwa naona, kwa sababu na alhamdulillah nakwenda sana. Yaani unamkuta mtu anakwenda kwenye Alkaba, yuko kwenye Alkaba anafanya, yuko kwenye Alkaba, na kuna mwingine anasimama kwenye Alkaba anapigwa picha, anaomba dua kwenye Alkaba. Sasa swali, ile picha unamtumia nani? Ni ria si ria ile? Ria.
Kujionesha. Sasa tumebadilika sisi. Sasa wale wenzetu walikuwa, tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah atuongoze. Naam.
Basi nataka niongee kwenye hilo kwa sababu yani Haji anakuja hapa lakini hana impact yoyote ya hija. Yani huwezi kujua kama katoka hija. Yani unamuona kama ni mtu wa kawaida. Yani hicho yani wakati zamani yani unamuona mtu hata ukikutana naye tu mwenyewe mwili unakusisimka yani. Lakini sasa hivi yani unaona kama mtu tu alitoka kaenda Manzese karudi basi.
Kiyama imekaribia. Tumebadilika kwa sababu kiyama imekaribia. Si unajua mtu kwa mfano akitangaziwa kwamba kesho ndio unanyongwa, atakuwa na raha? Si atakuwa katika, basi ndio hivyo, kiyama imekaribia. Na ndio maana unaona ya mafuriko haya. Mtume alisema kabla ya kusimama kiyama itanyesha mvua, la tukinnu madar wala buyuta almadar. Kabla ya kusimama kiyama itanyesha mvua, mvua ambayo haitoacha nyumba, wala tumbitu shajar, wala ni mvua ambayo haina, yani haioteshi chochote, wala tumbitu shay'a, wa fi riwaya ni mvua ambayo haioteshi chochote. Angalia hizi mvua, haya ni mafuriko, madhambi. Ni sababu ya madhambi yetu sisi. Tumekuwa na madhambi mengi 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 sana. Kila mtu ana madhambi, kila mtu ana madhambi. Mimi nina madhambi yangu. Tena ukitaka kujua madhambi ya mashekhe, shekhe ana madhambi kama yani roli tani 7. Shekhe wewe unaweza kubeba dhambi za shekhe, hatari. Lakini kila mtu, bali insanu ala nafsihi basira, kila mtu ajiangalie mwenyewe. Tumeelewa ndugu zangu? Lakini leo tumezungumzia haji na fadhila mtu ambaye hatari hakwenda kuhiji. Ndio tumetaja hichi kitabu. Nimesema waambie tena waende Ibn Hazmi pale Mtoro, au Abu Suhail pale, ama waende maktaba Sheikh Uthman, ama waende hapa Manyema, ama hapa kuna tumesogeziwa hapa na Ibn Hazmi hapa ametusogezea hapa Kichangani. Kwa hiyo kipo hichi kitabu, nadhani kinauzwa buku 8 au buku 9. Kama nimekosea watanisaisha wenyewe, manake wengine naona wako humu ndani, watanisaisha kwamba je, ni buku ngapi? Na buku 9 hela ya kula tu kuanzia asubuhi mchana imekwisha. Lakini hichi kitabu unamnunulia Sheikh, unamnunulia Sheikh, kazi atakayofanyia ni mpaka mtu unakufa bado. Kwa hiyo mimi ningewaomba wale matajiri, sipo live bwana, ningewaomba matajiri wanaowanunua wachezaji kwa mikataba, basi wafanye kwamba safari hii mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, wilaya ya Temeke, angalau kuchagua wale maimamu. Anakwenda imam, naibu imam, imam, naibu imam, mpaka kwenda mikoani. Kwa hiyo nadhani kwa mfano wanaanza hawa, unaweza kukuta hata wa mikoani nao wakaamka wakuwapeleka, kwa sababu maimamu wenu mpaka wanazeeka, hata pale airport hawajafika. Kwa hiyo wapelekeni, na unapompeleka mtu haji ama umra ni thawabu nyingi sana sana sana. Allah atoe taufiki inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Bismillah ma sha Allah la yasuqu alkhaira illa Allah. Bismillah ma sha Allah la yasrifu su'a illa Allah. Bismillah ma sha Allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sha Allah la hawla wa la quwwata illa billah. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kesho darasa letu inshallah itaendelea.